Mababa zamani ilikuwa mtoto wake wa kiume akianza kufanya kazi mshahara huo uchukua yeye, si ndio hivyo? Hauchukui kwamba ataka kumdhulumu, hapana. Atamdhulumu vipi mzazi mtoto wake? Lakini ule mshahara akipokea tu ni lazima uulete. Kisha kama mshahara ni 10,000, mishahara ya zamani 5,000, atachukua atamwambia hizi mbili tumia, alafu hizi 8 na kuwekea. Si wala nyumbani, si bado walala wapi? Nyumbani, anayekulisha ni mimi, 8 na kuwekea. Anamhifadhia zile mali. Baada ya mwaka, baada ya mwaka na nusu, amwambia haya, kuna nyumba tumekupendea, tunataka twende tukakuozeshe katika hiyo nyumba. Ameandaliwa kila kitu. Sisi wakati wetu wa leo ni ule mtoto mwenyewe wa kiume ajifanyie yeye. Sasa anapoushika ule mshahara mkononi namna hii, ana mambo 200 anamsubiri. Kwanza kuna mmeru yamngoja. Kwanza mmeru yanisubiri. Pili, nasubiriwa mimi na mapeni lazima niweke ya kuweka macredit katika masimu na kuingia katika mitandao. Hii ni pesa kando katika budget lazima niiweke. Mtandao umekuwa ni mke kamili, kila siku lazima umlishe, sio? Kisha baada ya hapo na lazima mimi nina maouting, nataka kutembea, na huu ulimwengu sio kutembea kwa maguu, nionekane kwenye gari nimekodisha, nionekane niko juu juu na mimi. Akipokea mshahara leo tarehe 1, ikifika tarehe 15 hana kitu. Ataoa lini kijana huyo? Tuko katika ulimwengu tuwaruhusu vijana wetu, tuwaruhusu watoto wetu waishi peke yao na hawajaoa. Ashamaliza masomo huyu, ashakuwa anaweza kutafuta nyumba kando, kutafuta rumu yake akae peke yake. Yukaa vipi peke yake huyo? Yuakaaje na yuala yuashiba? Na Mwenyezi Mungu ametumba na matamanio. Twaruhusu mabinti waanza maisha ya peke yao. Mara tunakuja kupata habari ambazo hazifurahishi. Twawachukua watoto tuwapeleka ma boarding schools, lakini tukifika nao kule shule za mbali, mimi sitaki mtoto wangu asome boarding kwa sababu chakula cha boarding sikitaki. Nataka asome nje mwenyewe, ale anachokitaka, na mimi nitamsimamia, mimi mzazi wake na uwezo. Kwa hiyo tunawatafutia rooms huko, si ndio? Msichana wa kike yosoma peke yake mbali na familia yake, na mwenyewe kuna kijirumu amepangisha akaa peke yake. Akaa vipi peke yake? Akaaje peke yake? Ndio pale kunatokea uharibifu, kunatokea fitna nyingi, kunatokea mambo ambayo bado yanakuja katika vichwa vyetu, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.